Ndiyo, hiyo ni Kadushi Media. Subscribe.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza na kile kifungu cha 8 na 9.
First Epistle John chapter 1 and verse 8 and 9.
Wapenzi, naomba tuangalie maneno haya, ni maneno muhimu kupita kiasi.
Let's look to this words. They are very significant words.
Israeli waliishi kwa ungamo
Israel did live by confession.
na kanisa uhai wake uko katika ungamo.
And also the life of Jesus is in confession.
Hebu tusome wote mlango wa kwanza na kile kifungu cha 8 na cha 9.
Read chapter 1, 8.
Naomba sauti yako tafadhali.
Your voice, please.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
If you say that we have no sin,
turudie, tukisema kwamba hatuna dhambi
if you say that we have no sin, we deceive ourselves.
twajidanganya wenyewe, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
We deceive ourselves. And the truth is not in us.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na damu na kutusafisha na udhalimu wote.
If we confess our sins, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Akarudia, tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
If you say we have no sin,
naomba sauti yako basi. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
if you say we have no sin,
twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
and His word is not in us,
Hapa kuna neno ambalo Mungu analisema lenye nguvu, lenye maana kubwa sana
there is a word here God is saying which is very important.
katika principles za uungu.
In the principle of God,
Mungu anaona kwamba wewe sio msafi pasipo ungamo.
God sees that you are not clean without confession.
Na sasa anashangaa yeye Mungu kwamba unasema mimi sina haja ya kuungama.
And God is surprised. If you say, I have no need to confess, you are making him to be a liar.
Ina maana unamfanya yeye kuwa muongo. Kwa maana mambo haya ni mambo maalum sana.
Because these are very significant things.
Ndivyo Ukristo ulivyoundwa.
That's how Christianity was molded.
Ndivyo Mungu alivyotengeneza Ukristo wako,
That's how he designed your Christianity.
kwamba uwepo na maungamo.
That there should be confession.
Sasa sikiliza, kuna ungamo na kuna toba.
Listen. There is confession and there is repentance.
Toba ni kwa mwenye dhambi ambaye hajaokoka.
Repentance is for the sinner who is not yet born again.
Ukishaokoka huna haja ya toba.
After being born again, you have no need to repent.
Kwa maana hii sijasema kwamba tutubu,
I'm not saying to repent.
nasema tuungame.
I'm saying to confess.
Iko tofauti kati ya toba na ungamo.
There is a difference between repentance and confession.
Toba ni mwenye dhambi ambaye anamhitaji Yesu Kristo kwa mwokozi wake.
Repentance is a sinner who needs Jesus Christ to be his redeemer.
Kwa hiyo kazi yake mtu ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake,
For that his work, for one who wants to give Jesus his life, he has two things to do.
ana mambo mawili ya kufanya. Anageuka, anaziacha njia zake mbaya,
He turned, he lived his all evil ways, he received Jesus to be his Savior and Redeemer.
anampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake. Sasa hiyo ni toba.
That is repentance.
Lakini baada ya hapo, ile toba kwa kumwamini Yesu,
After that, that repentance by believing Jesus,
Roho wa Mungu anaumba, unakuwa kiumbe kipya ndani yake.
Spirit of God create and become new creature.
Yohana
John says,
anasema kwamba yeye aliye naye mwana
he who has son has no sin, and he can't commit sin.
hana dhambi wala hawezi kutenda dhambi. Ni Yohana huyo huyo aliyesema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya.
It's the same John who said, if you say that we have no sin, we are cheating, we are cheating.
Na ni Yohana huyo huyo anasema kwamba aliye naye mwana ndani hana dhambi.
And it's the same John who said, who have son has no sin.
Lazima upate kugawanya jambo hilo katika sehemu mbili.
You get to divide those things in two parts.
Mtu akishaokoka, akishakuwa kiumbe kipya,
After somebody being saved, being new creature,
roho yake imeumbika kuwa kiumbe kipya.
his spirit is created to be a new creature.
Roho yake ina sura na mfano wa Mungu.
His spirit has the image of God.
Roho yake haiwezi kutenda dhambi.
His spirit can't sin.
Hata ukipita kwenye pipa la pombe,
Even if you throw it in the alcohol, if that alcohol won't do anything to the spirit.
ile pombe haitafanya kitu kwake. Yule ni mtoto wa Mungu, amezaliwa kimungu, ana tabia kama ya Mungu mwenyewe.
He is the Son of God. He is born godly. He has a character like God himself.
Ile ni roho yako wewe uliookoka.
That is your spirit. Who are saved.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa baada ya hapo, Ndio kwamba nasema kwamba hakuna mtu anaweza kumfanya mtu aliyeokoka amwite mwenye dhambi.
After That's why nobody can say to the saved person, you are a sinner.
Mtu aliyeokoka si mwenye dhambi.
A saved person is not a sinner.
Anaweza kukosa akafanya makosa, lakini si mwenye dhambi.
He can transgress, but not a sinner.
Nadhani unaelewa maana yake.
I want you to understand that.
Nimeshaeleza.
I have the detail.
Huna dhambi mtu uliokoka, huna dhambi ndani yako,
Born again man, you have no sin in you.
na haiwezekani kuwepo dhambi ndani yako.
And it is impossible for sin to be in you.
Roho yako haiogopi dhambi.
Your spirit doesn't fear sin.
Unajua kuna watu ukimchukua nguruwe ambaye anapenda matope,
If you take a pig who likes mud, and you take it from the mud and wash that mud with a soap, and you did it so nicely,
ukamuondoa kwenye matope yake, ukamsafisha yale matope kwa sabuni, ukamnawisha vizuri, alafu ukamweka kando, unaweza pia kumpaka mafuta ukitaka.
and then you put it aside, and if you can anoint it, you can put it oil there.
Yule nguruwe atakuwa msafi wakati uko naye,
That swine, it will be clean when you are with it.
lakini wewe ondoka, nenda hivi, umwache pale, atatafuta matope yako kwa haraka,
But after going away, leave that pig there. It will seek for the mud.
kwa maana hana tabia ya mwanadamu.
Because he has no demand of human being.
Ukitaka kufanya nguruwe asipende matope yake,
If you want to make a pig not to go to the mud again,
pasua ndani yake, muumbe awe mtu.
make a surgical operation and give him the heart of a man.
Kama angekuwa na moyo, umba moyo wa nguruwe apate moyo wa mtu.
If it will have heart. Change the heart of pig to have the heart of man.
Huna haja ya kumlinda.
You have no need to protect him.
Utaona nguruwe anayefuata watu, watu watashangaa sana, kuna nguruwe anayefuata watu, ana tabia kama ya mtu.
Because the pig, if there's a pig following people, people will be surprised. He has a character like a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mtu aliyeokoka na tabia kama Mungu,
A certain person has a character like God.
anafanana na Mungu, na ndio maana tunamfuata Mungu kwa imani ya kimungu.
He resembles God. And that's why we are following God in godly way.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana makofi ya shangwe.
Oh, give glory to God.
Kwa neno hilo kuna kutubu na kuokoka na kuna kuungama baada ya hapo.
By that way, there is repentance and there is confession.
Sasa kama mimi ningekuwa na wakati mzuri, ningeonyesha ungamo na maana yake.
If I had enough time, I could show you the confession and its meaning.
Ungamo lina crash, linaangamiza uovu aina yoyote.
Confession crush any evil.
Ungamo inaleta uwezo wa Bwana ndani yako.
Confession. It brings the power of God in you.
Ungamo inaleta utakatifu wa Mungu maishani mwako.
Confession. It brings the holiness of God in you.
Ungamo ina mamlaka na uweza kama Mungu mwenyewe.
Confession. It has the authority and the power as God himself.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Piga makofi mbele za Mungu Baba.
Clap your hands, Jesus.
Sasa nikasema kuanzia sasa, nimekuwa nikifundisha lakini haijafuata bado.
And I say from now, I've been teaching, but people have not yet followed.
Sitaki kuwa mgeni mimi mbinguni.
I don't like to be there.
Sitaki kuitwa kwamba wewe uliofundisha watu wako vibaya.
I don't like to be counted you are teaching your people badly.
Nina mahubiri ambayo
It's like a lesson.
sina mahubiri ya kuhubiri mambo ya mafanikio.
I don't have preaching of prosperity.
Wewe uliumbwa mtu wa mafanikio tangu mwanzo.
You were created to prosper man from the beginning.
Mwana wa Mungu hana haja ya kuomba mafanikio.
A son of God has no need to pray, bless me.
Wewe ni mtu wa fanaka, ni mtu wa mafanikio.
You are prospering man.
Dunia itakufuata hata kama itaki.
The world will follow you whether they like or not.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Mungu alimwambia Adamu tawala.
You know, God told Adam, rule.
Hiyo ilikuwa ni mamlaka ya kwanza aliyompa Adamu.
That was the first authority given.
Akamwambia tawala.
Rule.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nilikuwa nasoma wakati fulani, nilipokuwa naomba zamani, nilikuwa naomba kwenye porini mimi mwenyewe.
One time I was in the wilderness myself praying.
Nikashikwa na hofu kwa sababu alikuwepo nyoka pale sikufahamu.
And I had a fear because there was a snake around.
Kwa siku mbili nikiwa naomba pale porini, nyoka yuko pale.
And 2 days praying there, the snake was there.
Nadhani nyoka alipatwa na njaa, akaona lazima atoke pale.
And the snake was hungry, and then she had to move.
Ninashangaa, naangalia nyuma yangu namuona nyoka kubwa linatoka.
And behind me, I saw a big snake.
Nikaenda zake.
And it went away.
Moyo wangu ukaanza kutetemeka.
My heart was trembling.
Bwana, siku moja nitakuja kuona nyoka huku nini?
Oh, Lord, tell me.
Bwana akaniambia, akanipa maandiko ambayo nilikuwa sijayasoma.
He give me scripture I have never read.
Akasema viumbe vyote vitamhofu mwanadamu.
All creatures will fear human beings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sema Mungu amepa wanadamu mamlaka ya kila kiumbe kitakuogopa.
God has given authority to you, every creature will fear you.
Haleluya.
Amen.
Nikamshukuru Bwana.
I thank God.
Nikamshukuru Bwana kwa sababu amenipa mamlaka ya kuogopa na viumbe vyote.
I thank Lord because He has given me authority over all creatures.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana hiyo hata ili kama nikukusudia tu Roho Bwana amenisukuma sana kila siku nikapokaa pale anaambia sema neno hilo.
In that way, I always Spirit will push me to say that way.
Kwa sababu hiyo tutahitaji kila Jumapili kuanza na maungamo.
So every Sunday we have to start by confession.
Tutakuwa tunaomba sala za maungamo.
We are going to pray the prayer of confession.
Ndiyo, hiyo ni Kadushi Media. Subscribe.